Mwanamke mjamzito na PID. Nianze kwa kusema kiufupi sana kwamba mara nyingi iko hivi kwamba mama akishakuwa mjamzito, kinachotokea ni kwamba ile njia ya kutoka kwenye shingo ya kizazi kwenda kwenye kizazi, mara nyingi kwa maumbile Mungu alivyofanya ni kwamba huwa ile njia inafungwa na kitu ambacho kitaalamu tunaita operculum. Panazibwa. Kwa wale ambao mmeishi vijijini kama mimi mnafahamu nta. Nta huwa inaweza kaziba mahali. Kwa hiyo huwa panafungwa. Na matokeo mabaya ya PID huwa si kwenye uke. Uke ulivyoumbwa ni vigumu sana kuathirika. Kwa hiyo vile vile kwenye matumizi ya kwenye issue ya PID kwa ujumla, sehemu kubwa inayoathirika si kwenye uke bali ni wala sio kwenye kizazi. PID inaharibu sana kwenye mirija na kuendelea mbele kwenye mayai na sehemu za chini. Ndio PID mara nyingi inakoharibu. Kwa hiyo sasa, kwa maana hiyo ina maana kwamba kama pale chini patakuwa pamefungwa, vile vimelea vinavyosababisha PID haviwezi kupanda kwenda kwenye kizazi. Kama haviwezi kupanda, hiyo ni obvious kwamba ni ngumu sana kwa mama mjamzito kuathirika na PID. Kwa ufupi sana ni kwamba mambo ya kufanya cha msingi kikubwa mno, kwa sababu PID zaidi ya asilimia 60 au 80 ya PID huwa wanawake wanapata kwa njia ya kujamiana. Na mtu ambaye anaweza akawa amebeba hivyo vijidudu vinavyoweza kusababisha PID. Njia zingine chache ambazo zinaweza zikajitokeza ni katika hali ya uhalisia wa mabadiliko ya wale bakteria ambao katika sehemu ya uke wa chini wakapanda juu, au mara chache sana kama utakuwa na bakteria wengi kwenye damu wanaweza kupita kwenye damu wakaingia wakashambulia via vya uzazi. Kwa hiyo tunavyosema swala la kuzuia likubwa sana ni kwamba cha msingi kikubwa ni kwamba matibabu au uchunguzi wa mara kwa mara kwa mwanamke na kuwa na mwenza ambaye ni mwaminifu kwamba hata kuwa na vile vimelea vinaweza kusababisha PID ni muhimu sana. Vile vile usafi katika sehemu ya mwanamke, sehemu ya uke, nao ni swala la msingi sana ili kuepukana na hili swala la PID. Kwa upande mwingine, swala la mwanaume na PID na jinsi anavyoweza kusambaza, ukweli uko hivi kwamba mara nyingi sana kwa bahati nzuri au mbaya, wanaume hawaugui PID. Hawaugui PID. Wana uwezo wa kubeba vile vimelea, wakabeba vile vimelea vya PID, lakini wenyewe wasiumwe, lakini wao wakaambukiza, wakatoa kutoka kwa mwanamke mmoja kwenda kwa mwanamke mwingine. Ndio maana hata nimesema kwamba swala zima la kuwa na mwanaume ambaye ni mwaminifu, kwamba hata kuwa na wanawake wengi ambao ikatokea riski ya mmojawapo akawa na PID basi yeye akawa anawaletea na wengine, ni swala la msingi sana. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba wanaume wanaweza wakaambukiza, lakini wanaume hawawezi kupata PID kama ilivyo kwenye kansa ya shingo ya kizazi. Mara nyingi wale virusi wanaume wanaweza wakatoa kwa mwanamke mmoja kwenda kwa mwanamke mwingine, lakini wao wanaume hawawezi kuumwa kansa ya shingo ya kizazi.
About Bongo TV.